Bwana, katika episode ya kwanza tulishia pale ambapo Enock Inonga Baka alieleza jinsi gani ambapo aliweza kubadili uamuzi wa kwenda Yanga na kuamua kutumikia Simba, lakini pia anaeleza kwamba aliweza kueleza pia alipofika uwanja wa ndege ya Kinshasa na kuamua kubadili mawazo moja kwa moja. Tunaendelea na episode ya pili ambapo anaelezea ni jinsi gani alivyoweza kumkimbia Mayele. Inonga anasema wakati anatakiwa kuja Tanzania kujiunga na Yanga, walikuwa na tiketi sawa za ndege na Fiston Mayele na wote walikutana uwanja wa ndege kabla ya kuingia ndani. Anasema wakati mwenzake akimtangulia ndani kukaguliwa, ndipo alipobadili uamuzi baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa msimamizi wake pamoja na Simba, kwani walijua angetua na Mayele biashara ingemalizika Jangwani. Anasema kama unakumbuka ile mechi ya Yanga nilicheza kwa ushindani mkubwa dhidi yake na kuhakikisha hawezi kuleta hatari yoyote langoni, kwani ni striker mzuri mwenye uwezo wa kufunga. Mbali na hivyo tumejuana tangu Kongo, kwa maana hiyo lazima kulikuwa na ushindani kati yetu, kila mmoja akitaka kusaidia timu yake kushinda. Lakini mbali ya masihara yetu pale uwanjani pamoja na ushindani, mwisho wa mechi tuliongea na maisha mengine kuendelea. Inonga anasema alifika nchini kwa usiri mkubwa siku mbili mbele baada ya ile ambayo alikubaliana na Yanga, ambapo alikwenda kuwekwa katika jengo moja katikati ya jiji na hakuna aliyekuwa anafahamu juu ya uwepo wake nchini. Anasema tena umenikumbusha, yaani ninyi Talent Online TV mliniandika kwenye hapa anasema mliniandika pia na kunitangaza kwenye media yenu. Sijui taarifa mlipata wapi kama nimekuja nchini kwa ajili ya Simba na kuachana na Yanga. Unajua kwa nini nimekumbuka hilo? Wakati na saini Simba niliambiwa kuna mwandishi huku Tanzania, nimeongea naye huku naonyeshwa pia ni jinsi gani ambavyo nilikuwa niko naye. Mkaona haitoshi, siku nyingine mkanifuata na hospitali kunipiga picha kabisa. Hongereni, mlifanya kazi nzuri, kwani jambo langu lilikuwa na usiri mkubwa ndani yake. Anasema baada ya kutua Simba kuna malengo alijiwekea, na kati ya hayo kuna yaliyotimia kama anasema kuna ambayo yametimia kama kutamani kuwepo katika kikosi cha kwanza na kucheza mara kwa mara ili kutoa mchango katika timu. Anasema baada ya kutua Simba nimejifunza vitu vingi kama mazingira mapya na vitu mbalimbali ambavyo katika maisha yangu ya soka la kule Kongo sikuwahi kukutana navyo kama ilivyo hapa nchini. Kumekuwa na mzuka mkubwa wa mashabiki wa soka katika kila uwanja ambao Simba tunakwenda kucheza. Ligi ina ushindani mkubwa na wa kutosha. Hakuna timu ndogo inayokubali kufungwa kwa urahisi. Baada ya kutua Simba kuna vitu kama faida katika maisha yangu nimefanikiwa hata yale ya nje ya uwanja. Pengine kama nisingekuwa katika klabu hii kubwa labda nisinge yafikia mafanikio hayo. Enock Inonga Baka huyo anafunguka pia episode ya pili hiyo, jinsi gani ambavyo mambo yalivyokuwa, na anasema anapata faida kubwa kujifunza vitu vingi sana akiwa pale Msimbazi. Anasema labda asingekuwa Msimbazi asingeweza kufikia malengo yake, na anasema alivyotua tu nchini lengo lake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha anacheza katika kikosi cha kwanza cha Msimbazi na hilo limetimia. Lakini pia anasema amejifunza vitu vingi nje na ndani ya uwanja. Bwana, tuishie hapo episode ya pili, tutaendelea. Enock Inonga anapiga story pia akishirikiana na gazeti la Mwanaspoti pia na Talent Online TV. Tukutane pia kwa wasaa mwingine. Asante wewe ambao umesubscribe. Kama bado basi gusa maneno mekundu ambayo anasomeka subscribe, turn on notification. Asante.